Karibu. Mume wangu karibu. Sasa mume wangu nini unachofanya? Njoo basi tuongee.
Wife, hebu njoo kae hapa.
Hello. Naam mjomba, shikamoo. Ah, sijambo kabisa, mimi mzima wa heri. Nilifika salama. Bahatika nilifika salama hadi mazingira mwenyewe kabisa ulionielekeza. Nimefika ila tu sasa ndo kwamba sijaanza kufuatilia hilo swala kwa sababu kuna changamoto kidogo imejitokeza hapo. Ile picha ulionipatiaga ni ya mtoto mdogo. Na ulivyokuwa umenielekeza ni kwamba mtu alishaga kuwa ashaoa, sijue sasa na umri wa miaka 25. Inaleta changamoto bado. Ah, salimia nyumbani. Ah, shukrani.
Mume wangu, naomba basi unisamehe. Mume wangu, naomba tuzungumze.
Tuongee nini sasa? Na vipi kuhusu hivyo viatu hapo mlangoni?
Jamani mume wangu, vile viatu si uliviacha jana mwenyewe jamani.
Jana?
Ndiyo, ulitoka na jaziba zako ukaondoka.
Okay, nimekumbuka.
Mume wangu, naomba basi unisamehe babangu. Babangu nakuomba.
Unajua wife, mimi sipendi unachokifanya. Yaani sifurahi hata kidogo.
Mume wangu, basi nisamehe.
Basi haina shida mani. Ila usizoee, sawa? So naelewa una vitu vyangu mke wangu.
Kwa hiyo umenisamehe?
Yeah, nimekusamehe.
Fanyaje?
Shwari.
Poa.
Poa bana. Mzima.
Ah, hakika sawa.
Fresh.
Uko good sio?
Fresh.
Poa, gani niko na shida kidogo hapo, naomba mnisaidie. Kuna mshikaji ni ndugu yangu anaitwa Dawson, namtafuta kwenye mazingira, si kama mnamuelewa.
Dawson.
Anaitwa Dawson.
Dawson wapo wengi hapa mtaani.
Ni wengi hapa.
Sio, kuna foto yake hapa niko nayo.
Tuonyeshe. Tuone, tukafahamu.
Pa?
Cheki.
Ndugu yangu sana Dawson.
Huyu anaonekana kama mtoto hivi, labda ninyi wenzangu mnamfahamu
Ngoja sasa tumuone vizuri.
Yaani jamaa ana umri wa miaka 25.
au mwanangu natuzoom tu.
Mbona mtoto?
Sawa, hiyo picha ambayo tulichukuaga akiwa bado
Sasa wewe
Tafuta mtoto kama wewe kweli.
mdogo.
mbona unatuonyesha picha ya mtu mdogo wakati
Hamna huyu sijawahi kuona. Huyu jamaa vipi? Picha gani?
Mimi si ukiangalia hiyo photo, ukiangalia kwa design kama ameshakuwa mtu mkubwa anajulikana, hiyo sura haijafutika kihivyo
bwana
Labda tuone.
mnavyofikiria nyie.
sisi wenyewe wanafunzi labda hatumjui huyu.
Para huyu mkubwa huyu. Oh, mdogo huyu.
Mtoto kabisa.
Mbona mdogo kabisa kitoto.
Mdogo. Au mwanangu natuzoom tu.
Oh, hapana bro.
Hamna, sio hivyo. Haya bana, sio mbaya lakini.
Poa bana. Haya poa.
Haya basi, haina. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Yeah.
Nina imani wewe ni mwenyeji wa mazingira haya, sio?
Ndio.
Ah, sawa. Kuna ndugu yangu anaitwa Dawson kwenye huu mtaa, maybe unamfahamu.
Labda una picha yake nikusaidie, labda nikimuona nitamfahamu.
Okay, hapa. Si unaweza kuwa unamfahamu?
We kaka, we si mwongo kabisa. Mbona huyu mtoto?
Ndo yeye. Sasa hiyo picha alikuwa ni mdogo, alikuwa mdogo, sasa hizi ana huo umri wa miaka 25.
Hapana. Hapana. Huyu ni mdogo sana, sijawahi kumuona.
Haya, asante. Kwa hiyo ukanisaidia kwa lolote zaidi. Baadaye.
Haya kaka, safari njema.
Haya, sawa.
Bwana mtaa kama umebarikiwa sana. Dadeki. Yaani mdada ana vitu vyangu vyote. We, hamna bana. Hamna. Yani rudi.
Mume wangu simu.
Sawa, mi naenda kazini. Kwao nitarudi my dear, mbaki salama sawa.
Basi mume wangu, kazi njema.
Ah, poa, nakupenda mke wangu sawa.
Sawa.
Ah. Bye.
Bye.
Si umesema ni mwenyeji wa mazingira?
Yeah.
Labda unaweza ukanipatia mawasiliano na wewe ili kama huyo mtu ukimpata tuwe tunajulishana.
Sawa.
Sawa. Okay. Shukrani, labda umepoa. Okay. Asante. Haya. Unitafute sasa au fanya. Fanya. Ngoja nitumie message. Sawa. Ah, sawa.
Halo? Jamani we mwanaume, si nimeshakwambia kabisa sikutaki ama? Ina maana nachoongea unielewe. Nimesema sikutaki na sitaki unisumbue. Sipendi bwana usumbufu, mimi nimeshakwambia sikutaki. Kwa maana unaniona mtoto mdogo sio? Sikutaki, sikuhitaji. Naomba uniache kabisa. Mbona wewe mgumu kuelewa lakini? Bwana sikiliza. Sikutaki, sikuhitaji. Sikutaki kabisa. Na unikome kunipigia mimi simu yangu.